Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekism ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as we continue to follow our Lord and accept His invitation that we know Him better, we may serve Him, and eventually we may be with Him in eternity. We also invite our Mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of the Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Shamba la mizabibu, shamba la Bwana, shamba la mizabibu.
Well, Ave Maria, power to you. As we welcome our priest director for the morning catechesis, remember to participate in our big question for today. Who is the minister of the sacraments of initiation? Without any further ado, it is now my humble pleasure to welcome our priest director to take us through this segment on the morning catechesis. Good morning to you, Father.
Good morning, Godwin. How are you?
I've been fine. What of you?
I'm well. I cannot complain. Eh?
Happy New Week.
Happy New Week. Praise God. Eh?
Right.
Yeah, we are coming to the close of the month of February.
Mm-hmm.
And we are not just coming to the close just like we started it. I believe by the grace of God we've acquired 1, 2, 3 things.
Right.
Eh?
For sure.
But all of this is a reason for us to give thanks to the Lord. Eh? Wasikilizaji wapendwa, hamjambo. Mnaotufuata katika mtandao wetu wa Facebook, hamjambo. Wale ambao wengine wanatufuata katika ile app yetu ya Radio Maria, hamjambo. Wakati mwingine, fursa nyingine, tuwazidi kuimarishana katika imani tunapoliwazana, haswa kwa uelekezi wa mafundisho ya Mama Kanisa. Mimi ni Father George, nikukaribisha na kuwatakia kila la heri tunapozidi kutafakari kwa undani zaidi kuhusu maandalizi haya kwa ajili ya sakramenti ya kuzaliwa kwa njia ya kipekee sana kwa watu wazima. Basi karibuni, na mwanzo kabisa tumkaribishe Roho Mtakatifu asafiri nasi napoangaza nyoyo zetu na fikra zetu, ndiyo yaliyo ya Mungu. Sasa ingawa tu wanadamu tuweze kuyashiriki kadiri ya ufunuo wake mwenyewe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Mwenyezi uliyetuumba kwa upendo, ukatuumba kwa upendo kwa njia ya kipekee sana kwa sadaka ya mwanao mpendwa sana. Tazame sisi wanao ambao twatamani kuelewana nawe zaidi, hasa kwa msaada wa kanisa lako. Tupe nguvu, tupe hekima, tupe uvumilivu kwa njia ya kipekee sana tunapotazama wenzetu tunakuona wewe. Hivyo basi tuyadhamini maisha tunayoyaishi. Wema wako uwe na nafasi katika maisha yetu. Roho wako akizidi kutuangaza, ndiyo tuweze kushikana mkono tunapoujia uokovu uliowafikisha kwa ajili ya mwanao Kristo Yesu. Tupo wakati mwema wa Kwaresma, ndiyo tutakaposherehekea mafumbo hayo ukombozi wetu, tuweze kunufaika kwa njia timilifu zaidi. Wewe unaishi na kutawala milele na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Basi upendo wa Mungu, fursa nyingine ya muhimu sana katika pangilio ya vipindi vyetu, ambako basi tuzidi kuhoishana kwa njia ya kipekee sana tunapozidi kuhimiza umuhimu wetu kushiriki kwa njia timilifu zaidi katika wakati huu haswa kwa sherehe hii ya kuzaliwa upya ama kuzaliwa tena, kuzaliwa katika kanisa, kuzaliwa katika imani Katoliki kwa Wakristo, haswa watu wazima. Na tukasema kwamba sherehe hii inazo hatua nne za muhimu sana. Tuligawa kwa hatua nne, sijui kama wengine tunaweza kukumbuka. Tukasema kwamba sherehe ya kwanza ama nafasi ya kuniradhi, hatua ya kwanza ni pale Roho wa Mungu anamguza mtu binafsi na anatia ndani yake tamaa ya kuweza kuelewa kanisa, kuweza kuelewa mafundisho ya kanisa. Na basi yule mtu anaomba awe mwanafunzi. Basi anaonyeshwa kidogo kuhusu kanisa na imani yake, na baadaye basi anapoonyesha nia yake hakika ya kufuatilia haya mafundisho, anapokelewa kanisa. Tukasema kwamba sherehe yetu ya kwanza ama tukio la kwanza la kiliturujia ni ile tunaita admission, yani anapokelewa kama mkatekumeni, na basi anapopokelewa ile basi inampa fursa ya kuimarishwa ama kwa njia ya kipekee sana kutiliwa mkazo mafundisho ya kanisa. Jambo hili tukasema kwamba huwa latendeka kabla ya wakati wa Kwaresma, Tukasema halitendeki wakati mrefu sana kabla ya Kwaresma, na tena halitendeki tu kabla ya Kwaresma, kwa sababu pale kuna ule umuhimu ambao unatakiwa uonekane kwamba kuna himizo la kipekee. We call it intense preparation in matters catechesis. Na basi baadaye tukasema kwamba tunapofika Jumapili ya kwanza ya Kwaresma, wale ambao wamekuwa wakiwaandaa wanawaleta katika mpangilio wetu wa kanisa, tunaambiwa kwamba wanaweza twaliwa na padri, wanaweza twaliwa na shemasi, ama wanaweza tolewa na mwalimu wa dini. Basi sijui wanatolewa kwake nani? Kama basi wanaweza tolewa na padri, wanaweza tolewa na mwalimu wa dini, wanaweza tolewa na shemasi, inamaanisha wanatolewa kwa nani? Basi wanaletwa kwa nani? Na tulisema kuna sala fulani ambayo tulisema, nakumbuka nikinukuu, ambayo ni ina umaridadi wake. Sema hivi: Baba mpendwa, Pasaka inakaribia, na hawa wanafunzi wa dini ambao tunawaleta kwako sasa wametayarisha ama wamekamilisha wakati wa kujitayarisha, wamepata nguvu kwa neema ya Mungu, msaada wa maombezi na mifano mema kwa jamii ya waumini. Sasa wanaomba washirikishwe takazo ili waruhusiwe kupokea sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya kipaimara na sakramenti ya Eucharistia. Basi ikiwa wanatolewa na sala kama hiyo, wanatolewa kwa nani? Kwa sababu hilo swali litaweza kujibu ile swali tulisema, ni nani anayesherehekea sakramenti za kuzaliwa? Basi wapendwa wa Mungu, tukasema kwamba hiyo ni hatua ya kwanza. Kwanza wanapokelewa pale katika mpangilio ule wa kuwa wanafunzi wa dini wa katekimeni, na baadaye sasa Jumapili ya kwanza ya Kwaresma tulisema kwamba wanateuliwa. Pale mwanzoni ilikuwa tu ni wanafunzi sawa, ambao wameonyesha nia yao. Sasa wanateuliwa, tuliita vile vile ni kuandikisha majina, enrollment of names, kwa sababu sasa wamewekwa katika kikundi maalum ambacho liturujia yetu tulipokuwa tunaanzia wakati wetu wa Kwaresma tuliambiwa kwamba lazima tuingie katika sala kwa undani zaidi ama kwa njia ya uzito zaidi, na sio tu kwa ajili yetu, kwa sababu kanisa lazima lizidi kuzaa watoto wengine kila wakati, lakini itawazaa kwa sala. Sasa hawa wameonyesha nia yao, lakini pale wanapoingia si pale ambapo wamekuwa hapo mbeleni, ni mahali papya. Kwa hivyo wale ambao wamekuwepo pale mbeleni lazima wawavutie. Hawatawavuta kwa nguvu zao, kwa sababu sio wao waliofufua ndani yao nia ya kuingia katika kanisa, bali ni Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu ndiye aliyetia ndani yao ile hali ama ile tamanio lao la kutaka kujuana zaidi na Kristu na vile vile kumshahidia. Basi tukasema kwamba majina yao yanapoandikishwa, wanapoteuliwa, sasa wamewekwa katika kikundi tunaita the catechumens, ambao wanatayarishwa kwa njia ya kipekee ndio waweze kupokea sakramenti wakati ule sasa wa Pasaka. Na baada ya kuteuliwa, wanaendelea na matayarisho, lakini sasa tunaingia ile tunasema takaso, ama scrutiny. Scrutiny sio kuchunguzwa, Mungu ni mwema, hapana, ni takaso. Kwa sababu gani? Katika haya yote nia iliyopo ni hii, na ndio basi leo ningetaka tuingilie. Mbona tunasema wanaingizwa katika, wanashiriki katika takaso? Kwa sababu Jumapili iliyopita kama tulifuatilia, hamna shamko na sherehe yote ile ya kuingiza watu ama ya kupokea watu, kuwashirikisha ama ndio waweze kupokea sakramenti za kuzaliwa. Hamkuwa. Jumapili ya pili huwa hamna sherehe yote. Lakini Jumapili ijayo, kutakuwa na takaso la kwanza, hiyo ingine la pili, hiyo ingine la tatu, mara tatu. Na alafu baadaye hiyo ndio hatua ya pili, kwamba wanapata ile kuteuliwa na wanapata takaso mara tatu. Na sasa hatua ya tatu huwa ni sakramenti yenyewe ambayo inapokelewa Jumamosi usiku wakati ama Jumamosi kuu usiku, wakati tunaposherekea Pasaka ama ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi sio ufufuko tu, basi tunakuwa ina ile tunasema is more of an reenactment, ni kana kwamba katika ile hali yao ya kupokea sakramenti zao za kuzaliwa katika imani, nasi ambao tunashahidia tunafanya ahadi zetu mpya. Kwa hivyo hata ingawa tuipokee mara ya kwanza ule wakati, zile ambazo tunashipokea zinafanywa upya. Ndio basi tulisema kwamba hii sherehe hata ingawa ni wale wakatekimeni, sio wao peke yao, ni yetu sote ambao tu wa Kristo. Unaona? Na ndio muhimu na ndio sababu nasisitiza jambo hili, ndio tuone kwamba tuna fursa nyingine ya kufanya upya lile ambao tulipokea katika sakramenti zetu za kuzaliwa Yesu katika imani, tutakaposhirikiana na mama kanisa katika kuwazaa hawa wana wapya. Ndio basi hiyo ni nini ya tatu, hatua ya tatu.
Labda nitarudia ndio tuweze tusichanganyikiwe. Na hatua ya nne ndio tuliita mistagojia, ama tunafuatilisha baada ya ubatizo. Si kwamba ushafika, maana tulisema ubatizo huwa ndio mwanzo wa kukubalika kwa nia ya mtu ya kuongoka, sio kukamilika. It is the beginning of conversion. It is not the end of conversion. It is not the consummation of conversion. Hapana, it is the beginning. Hata sasa hivi, wapendwa wa Mungu, haya yote ambayo tunayajadili kwa sababu ni hali yetu ya kuongoka, ni hali yetu ya conversion, kwa sababu kila siku, kila wakati lazima tuwe na ile hali ya kuruhusu Mungu na haswa Roho wake aweze kutuongoza, ndio tusiishi kadiri ya mapenzi yetu sisi yenyewe na mivuto ya kimwili, bali kwa kuelekezwa na Roho Mtakatifu, ambao wakati mwingine anapingana na roho wa kiulimwengu ambaye anataka kuhuisha tu mambo ya kimwili huku anasahau mambo ya kiroho. Hivyo basi katika ile sakramenti basi ya kuzaliwa upya, sakramenti ya kwanza ikiwa sakramenti ya ubatizo, haya tuliyaguzia wakati uliopita. Basi tunaanzia safari yetu na wataanzia safari yao ya kuongoka, na sisi tutafanya upya safari yetu. Tungali katika ile safari ya kuongoka, lakini tutakaposhahidia haya yakitendeka, basi mara moja na sisi inafanywa upya ama inatoa nguvu mpya, na tunaendelea na hiyo safari. Ndio tukasema basi baada ya hilo kuna ile sasa kufuatilia, sasa kuwasaidia, kama vile sisi bado tungali tunasoma, hata watakaozaliwa upya bado vile vile wanahitajika kusoma jinsi ya kuishi haya maisha mapya ambayo wamezaliwa ndani yake, na tukaita mistagojia. Kwa hivyo nirudie tena, hatua ya kwanza ni kupokelewa kama wanakatekumeni. Baada ya maandalizi ama kuonjeshwa kidogo, basi tunafuatilia kwa undani zaidi. Hatua ya pili ni kuteuliwa ama kuandikisha majina, na inafuatiliwa vile vile na takaso ambazo tulisema tunafanya mara tatu. Hatua ya tatu ni kupokea sakramenti zenyewe, sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya kipaimara na sakramenti ya Eucharistia, sakramenti za kutuzaa kama Wakristo. Na hatua ya nne basi ni kule kuendeleza mafundisho yanayofuatana na sakramenti ama baada ya kupokea sakramenti ya ubatizo. Upendo wa Mungu, mpaka hapo naamini tuko pamoja. Lahana, basi tukirudia swali letu kwamba tumesema hatua ya tatu ni kwamba tunapokea sakramenti za kutuzaa. Ni nani anayefaa kuongoza kusherehekea hii sakramenti ama nani anasherehekea hii sakramenti ya kutuzaa? Ni nani anayefaa? Who is the minister? Basi upendo wa Mungu, tufikia hapo sasa. Tuliguzia haya mambo ya kwanza mawili, lakini sasa tuko katika ile hatua ya pili tukiongea kuhusu takaso, kwa sababu haya mengine tutaguzia hasa ile ya tatu tutaiguzia kwa undani zaidi, maanake haihusu tu wakati huu wa kuzaliwa, sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya kipaimara, sakramenti ya Eukaristia. Hatutaguzia juu juu, kwa sababu ningetaka tuguzie kwa undani. Kwa sababu gani? Tulipokea wengine tukiwa wachanga, wengine tulipokea tu katika ubabari wetu ule teenager na hatukuweza kuelewa vizuri haya mambo. Wengine tulipokea haya mafundisho tukiwa wadogo, kwa hivyo baadhi ya mambo yalitupita. Kwa hivyo tutarudia kwa undani zaidi, kwa sababu ni muhimu sana. Kila wakati tunaposhiriki hizi sakramenti, hatushiriki tu kwa sababu zipo, bali tunashiriki kwa sababu tunajua dhamana yake, na vile vile tunashiriki kwa undani zaidi kwa sababu tunazielewa, ama tuna vile napenda kusema kila wakati tunazidhamini, we value them. Aha. Basi wapendwa wa Mungu, tuko katika hali hii ya utakaso. Nasema hivi, takaso hizi tumesema inasherekewa mara tatu, inasherekewa, ni vizuri isherekewe kwa utaratibu na uratibu uliotolewa na kanisa, na lazima isherekewe ama ni vizuri isherekewe Jumapili. Tukasema Jumapili ya tatu, ya nne na ya tano. Na tulisema kwamba hili jambo la sherekewa katika misa takatifu. Baada ya homilia, padri basi ndiyo kwa wacha niseme padri, niseme kwa sababu ya takaso hapa ni padri. Padri basi, aha, kwa yule ambaye amekuwa akisafiri na hawa wakatekumeni, sawa sawa, basi anaongoza ile sherehe, lakini lazima waletwe kila wakati, kama vile wakati wa scrutiny waliletwa na padri akaomba, baba mpendwa sana, wanaomba Hata ule wakati lazima wao waletwe, kwa sababu tumesema ni wachanga, na sio tu wachanga, hata hawajazaliwa.
Walete, hawajipeleki.
Kwa hivyo hii mambo ni kitu ambacho wanakitamani na hawakielewi. Kwa hivyo lazima kuwe na mtu ambaye anawashika mkono. Na yule anawashika mkono, anawashika mkono kwa niaba ya jamii yote ya waumini. Awe ni shemasi, awe ni katekista, lakini kwa jamii yote ya waumini. Hivyo basi wengine sote, hata tunapoanza padre atasema tuwaombee hawa ndugu zetu. Ndio ile ambalo walitamani walipokee kweli. Watakapolipokea waweze kulidumisha. Na tunakuwa na muda wa kimya, kwa sababu tunakaribishwa tuweze kushiriki katika sherehe ya kuwazaa hawa wapya katika imani. Unaona? Basi tunasema lazima isherekewe Ni vizuri isherekewe Jumapili, lakini lazima isherekewe wakati wa misa. Hata ingawa baadaye tutaona vile ambavyo huwa naambiwa kuna maneno fulani wanaelezewa hapo baadaye baada ya kushirikishwa ama sherehe inapoisha. Na kwa sababu gani? Ni kwa sababu kusherekea huku kwa hizi takazo kuna pea nguvu ule uigaji. Uigaji ni tunasema kwa kizungu exorcism. Kule kukomesha roho chafu za kishetani. Hili jambo huwa limetendeka pale mbeleni baada yao kukubaliwa ama kupokelewa katika kama wana wa kanisa. Basi kuna hiyo sherehe ambayo kidogo hatukuiguzia kwa undani. Lakini ni kwa sababu gani? Kwa sababu hasa katika hizi takaso tena sala ya uigaji ama hiyo sala ya exorcism itafanywa tena, kwa sababu lazima tukomeshe mwovu shetani. Kwa sababu gani? Kabla ya kupokelewa na kuzaliwa katika imani kanisa Katoliki, basi inamaanisha walikuwa wepesi sana wange elekezwa na roho za kiulimwengu. Na roho za kiulimwengu wakati mwingi tuwajua ni nani aliye baba wa roho za kiulimwengu? Ni shetani. Kwa hivyo lazima zikomeshwe. Tunaposema uigaji, yani ni uovu. Sawa? Kwa hivyo tunatoa uovu. Tunakomesha uovu wa kishetani, yani wa roho za kishetani. Na roho za kishetani sio kama vile watu wengine wanafikiria, sijui the way you imagine Satan, eh? Even hata ile hali yako kudanganya mtu na unafurahia unapomdanganya, ni shetani anayekuongoza. Tuambie kwamba yeye ni baba wa uongo. Kwa hiyo tunapoongea kuhusu shetani, sio ati roho anayeshika mtu sijui anamrusha huku anamsukuma kule, sijui anaongea masauti zingine fani fani.
Kupagawa.
Sio lazima.
Sio kupagawa.
Tunaongea kuhusu roho yoyote ile ambayo ni kinyume na roho wa Mungu. Ndio basi lazima zikomeshwe. Ndio basi kuanzia pale wawe wanatawaliwa na roho wa kimungu. Sawa sawa. Nasema kwamba katika hizi sherehe za takaso, za utakaso, ni kwamba tunatafuta toba timilifu. Vile vile tunatafuta uelekezi wa kiroho. Unaona? Isiwe tu mtu ametamani amefurahia. Ah, wow, wale Wakatoliki naona wakiimba vizuri. Unaona wakati wanaimba utukufu wanafanya mikono hivi. Ah, inakaa maridadi. Unaona wakati sijui wanapiga magoti saa zingine. Sijui unaona wakati mwingine wanachant vizuri nyimbo fulani. Isiwe tu ni mambo ambayo inavutia our external senses. Hapana. Hii ni shughuli, hii ni safari ya kiroho. Na hivyo basi ndio umuhimu wa hii takaso, niweze kushirikisha au mkatekumeni hii safari ya kiroho. Unaona? Lakini hizi takaso zinatakiwa zifunue na vile vile ziponye yale yaliyo na dosari yenye dhambi katika nyoyo za hawa wateule. Naona zifunue mwanzo. Katika ile sala hatutaingia kwa ile sala kwa sababu ningetaka waumini na wasikilizaji wetu tuweze kufuatilia pale parokiani yale maneno ambayo padre atakuwa akitumia wakati wa hizi takaso, kwamba hawa wamekuwa wameishi katika dhambi, wamekuwa na madoda ambayo wanaomba sasa wameyafunua na wanaomba uwaponye. Ni hali hii ya hizi takaso. Sawa sawa. Kwa hivyo tunasema utakaso unafunua, unaponya kile ambacho ni dhaifu, kile ambacho kina ndoa na kile ambacho kina dhambi katika mioyo ya hawa wateule. Na hivyo basi inaleta ndani yao ama inafufua ndani yao nguvu ambazo ni imara na zenye ambazo ni imara na ni za kimungu. Sawa sawa? Kwa hivyo tunaposherekea huu utakaso, tunamuondoa yule aliye mteule kutokana na nguvu ya dhambi na nguvu za shetani. Vile vile wanalindwa kutokana na majaribio na kupewa nguvu ya Kristo aliye njia, aliye ukweli na aliye uhai. Sijui ni kitu gani kingine ambacho tunatafuta watu wa Mungu zaidi ya hili. Iwapo kunao nafasi ya kufuliwa ndani yetu nguvu za kimungu, hivi kwamba uelekezi wetu unasimama imara, nguvu zetu za kiroho basi zinafanywa upya. Na katika kule kutakaswa basi tunafufuliwa ama tunalindwa kutokana na majaribu ya dhambi na ya kishetani, na basi tunapewa nguvu ya Kristo aliye njia, aliye ukweli na aliye uhai. Huyu ndiye tunayemtafuta. Na hivyo basi kama hili likitendeka, basi Huyu ndugu yetu ama ile safari yetu ya kuongoka ya ule mteule basi inakamilika katika uamuzi wake yeye mwenyewe kukwamilia zaidi katika Kristo na maamuzi aliyoyafanya kumpenda Mungu anayafuatilia kweli kweli. Kwa hivyo hata ingawa kunayo haya matendo ya kanisa, kanisa akiongozwa na Roho Mtakatifu, kuna lile ambalo ni la muhimu sana kwa huyu ndugu yetu mteule anaye sasa silikishwa hizi takaso. The resolve, okay, to hold fast to Christ, okay, and to love God above all. Ule uamuzi wake mtimilifu wa kukwamilia kwa Kristo na mafundisho yake na vile vile kumpenda Mungu kuliko mengine yote. Hili likitendeka basi utakaso ushakamilika. Na ndio muhimu wa utakaso. Basi upendo wa Mungu, baada ya kuliwazana kuhusu hayo kidogo, tunachukua muda mfupi wa mapumziko, alafu tuendelee tukizidi kuuliza ni nani ambaye anaongoza katika kusherehekea sakramenti za kuzaliwa ambazo ni ubatizo, kipaimara na Ukaristi. Ni nani ambaye anaongoza? Ni nani ambaye anasherehekea zile sakramenti? Ni nani anayezitoa kwa hawa wateule? Ni nani anayefaa? Wacha tutumie hilo, nani anayefaa kuzitoa kwa wale wateule? Basi upendo wa Mungu, tuwe na muda mfupi wa mapumziko, alafu baadaye tuendelee. Mimi ni wenu Father George, tukizidi kujiandaa ndio kwa pamoja tuweze kusherehekea na ndugu zetu wanaozaliwa katika imani Katoliki.
Na bila shaka kumbuka kwamba unaweza wasiliana na sisi kupitia nambari zifuatazo. Nambari ya rafa ama ujumbe mfupi ni 23405, au talipia chochote, utatoza chochote. Vilevile mtandao wa WhatsApp 0740566552. Unayo nafasi ya kutupigia simu, lakini hapo baadaye kupitia 011 000 2009 iwapo una swali lolote ama ungependa kuchangia mjadala ama mada ya siku ya leo ama kuweza kulijibu swali ambalo tumekuuliza.
Wajibu. St. Mary Magdalene Catholic Choir, Kimatuni Parish, maeneo ya Bungoma, wanaondoka na kibao na kungamia Mungu Mwenyezi. Ndani ya Radio Maria Kenya Nairobi, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, saa 4 kasoro dakika 26. Kipindi hewani ni Katekism Asubuhi, naye Padre Mkurugenzi Padre George, tukiendelea kujifundisha mengi kwa ajili ama kwa jinsi ya kupokelewa kama Mkristo ama muumini katika kanisa Katoliki, ambapo kuna swali ambayo tumekuuliza. Je, ni nani anayeongoza kwa kuadhimisha sakramenti za kuzaliwa? Nani yule ambaye huwa anaongoza hizo sherehe za hizo sakramenti? Tusemezane, tuwasiliane. Iwapo una swali lolote hasa kuhusiana na mada ya leo, unayo nafasi, na vile vile unaweza ukapongeza tu kipindi, utuelezee yale yote ambayo umeweza kuelewa. Niite the Marian Subanese. Ningependa nimkaribishe Padre George kwenye awamu ya pili tunapoendelea kukuza imani yetu ya kanisa takatifu, kanisa Katoliki. Karibu tena Padre.
Hakika hakika, asante sana Bwana Godwin, eh?
Naam. Naam.
Asanteni sana wasikilizaji wetu mnaotufuata kupitia 107.3 FM, mnaotufuata kupitia mtandao wetu wa Facebook, ndio wale ambao wanatufuata kupitia ile app yetu ya Radio Maria. Huwa ni furaha yetu tunapozidi kuhuishana kuhusu neno wa Mungu kwa njia kipekee sana tunapokaribishwa kila mmoja wetu kushiriki katika sherehe hii ya sakramenti za kuzaliwa tena kwa Wakristo wapya, yani wakatekimeni ambao tayari wameanza safari yao baada ya kukubaliwa kama wana katekimeni au mafundisho ya dini, hatimaye basi wakateuliwa Jumapili ama Dominika kwanza ya Kwaresma, na sasa Dominika ijayo ya tatu wataweza kuwa na utakaso wa kwanza, na ya nne wa pili, na ya tano wa tatu, na hatimaye basi wakati wa Pasaka. Alafu baada ya utakaso kuna vile kunasema kuna mausia ambayo yatolewa. Mwanzo kabisa kuna usia wa the creed ama kanuni ya imani yetu. Kwa sababu baadaye watakuweza kuikiri, na baadaye baada ya utakaso wa tatu vile vile watatolewa, watakuwa na mausia ya sala ya Baba yetu uliye mbinguni, kwa sababu katika hiki kundi wanachowaingia, wanachojiunga nacho hapa ambapo wanazaliwa, kuna katiba inayowaongoza watu wa Mungu, na katiba yenyewe ndio hiyo imani, kanuni ya imani, na hali ya kujieleza basi ni ile katika sala. Na sala zote, the model of all prayers is the prayer of our Father. Kwa hiyo basi lazima waelewe na wasali pamoja nasi Baba yetu uliye mbinguni kwa makinifu zaidi. Kwa hiyo basi tukirejea tena vile tumesema kwamba leo hii twazidi kutafakari kuhusu hatua ya tatu, kuni radhi, hatua ya pili, kwa sababu ya tatu haina mambo mingi sana. Ya pili ambayo tulisema inaanzia na uteuzi ama kuandikisha majina, na baadaye inafuata na takaso ambazo inafanyika Dominika tatu. Na basi leo tumesema basi katika takaso huyu mtu wetu mwenzetu anayeandaliwa kuzaliwa, kuna baadhi ya mambo ambayo yanafanyika, na yale muhimu sana, hata ingawa tumetaja mengi, ni kwamba kwa sababu safari yake ya kuongoka imeanza, anatakiwa akwamilie kwa uzito zaidi ama kwa undani zaidi kwake Kristo, na zaidi ya hayo kufanya uamuzi wa kumpenda Mungu kuliko mengine yote. Na kwa sababu huyu ndugu yetu anaomba aweze kushirikishwa sakramenti za kuzaliwa, wako tunakumbuka sakramenti ni tendo lake Kristo kwa ajili ya kunufaisha mwanadamu, hasa kumshirikisha katika uokozi na uokovu na ukombozi. Basi huyu ndugu yetu ambaye anazipokea, ambaye ameomba, kwa sababu ameomba yeye mwenyewe kupokea hii sakramenti za kuzaliwa, huyu mteule wa Mungu lazima awe tayari kuelewa zaidi kuhusu Kristo na kanisa lake. Na ndio tunasisitiza ni wakati muhimu sana wa kuingia kwa undani zaidi kwa mafundisho ya mama kanisa, kwa sababu lazima mwenye kuomba hii, kwa sababu sakramenti hata ingawa tunasema ni tendo la Kristo, lafikishwa na kanisa lake. Kwa sababu Kristo hana mikono ambayo inatakiwa itoe maji, hana mikono ambayo inatakiwa ilete upako wa mafuta ya krisma ama ya katekumeni ama mengine yote yale, lakini hata ingawa ni yeye anayafanya haya, anayafanya kupitia kanisa lake. Hivyo basi wanatakiwa ama inatarajiwa kwamba wapo tayari kuwa na kule kuelewa na kutia bidii kuelewa zaidi kuhusu Kristo na kanisa lake kwa kujichunguza zaidi, na waishi maisha ambayo ni ya majuto na toba ya kweli. Kwa sababu hii ni kitu kipya. Kwa hivyo huwezi tupokea tu. Lazima uelewe ni nini hii, ni wapi hapa ambapo unaingia. Ni nini hii ambacho unakipokea? Ni nani huyu ambaye amekuita na kila wakati anakuongoza? Unapomwelewa zaidi, haswa tumesema mwanzo kabisa lazima ujichunguze. Na vile vile lazima uwe na majuto ya kweli na kufanya uamuzi wa kutubu kwa njia timilifu zaidi. Basi hili litafikisha ile takaso unayofanya. Na ndio basi kama kanisa ndio tuweze kufufua ndani ya huyu mwenye anaomba sakramenti. Lazima tufufue tamanio la kusafishwa na kukomboa na Kristo. Basi ndio tunasherehekea hizi takaso tatu. Tunasherehekea vipi? Tunasherehekea kwa njia hii. Mwanzo kabisa tumekuwa tukimwelekeza huyu mteule kuhusu fumbo la dhambi. Sawa sawa? So we instruct the elect on the mystery of sin. Kwa sababu dhambi ni fumbo ambalo sio kila mtu atalielewa. Inamaanisha nini? Kwa sababu hata ingawa tunaambiwa kwamba dhamiri zetu sawa zipo na sheria ambazo tutajua tunapotenda uovu, kuna mwingine hata akitenda uovu najua anatenda uovu, dhamiri yake haimhukumu. Kwa sababu gani? Hajaruhusu Roho wa Kristo awe hakika anamuongoza na kumwelekeza. Kwa hivyo hamna pingamizi yoyote ile katika uovu anaoutenda. Na ule uovu ulio ndani yake na ule uovu anatenda, hamna pingamizi. Lakini iwapo ndani yako kuna tamanio la kutenda mema, unapotenda uovu, basi dhamiri yako tayari itakushuku, na inapokushuku sio kukuhukumu vile, bali inakusukuma ndio uweze kutoa nini? Kupokea toba. Unaona? Kwa hivyo lazima huyu ndugu yetu ama ndugu zetu lazima waelezewe kuhusu hili fumbo la dhambi. Wasianze kuona tu ni mambo ya kawaida. Waelezewe ugumu wake. Na sio tu hayo, waelezewe hata consequences. Ni nini ambacho kinazaliwa na dhambi? Maanake tulisema katika dhambi basi inakuwa ile mauti, sikumbuki ile mfuatilio vizuri ambavyo tunasema, lakini hatimaye inakuwa kifo. Kwa hivyo kuna mazao ya dhambi ambayo hatimaye ni kifo. Na hivyo basi kwa sababu Kristo hataki vile, ndio basi kuna mpangilio fulani wa hizi takaso tatu uko hivi. Mwanzo kabisa huyu mtu lazima katika kuelewa dhambi atamani kukombolewa kutokana na dhambi. Hiyo ndio nia ya kwanza, kwamba mwanzo kabisa katika kuelewa kuhusu dhambi lazima atamani kukombolewa kutoka kwenye dhambi. Na hili linapofanywa, anapotamani basi anatia bidii kufuatilia maagizo na uelekezi wa kanisa kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kwa sababu tayari ile kazi imeanza ndani yake, naye basi anashirikiana na huyu Roho anayemsaidia katika ile safari yake ya kujiepusha na dhambi. Jambo la pili ambalo linatokana na takaso ni kwamba kunafufuka ndani ya huyu mwenye kutakaswa tamani la kuungana, vile tumesema pale juu, tamani la kuungana kwa njia timilifu na Kristo, na sio tu Kristo, ni Kristo Mwokozi na Mkombozi, ambaye nasoma hivi katika takaso la kwanza, ndiye maji ya uhai. Mungu ni mwema. Sasa tunaingia katika particulars za kila takaso, kwamba katika takaso la kwanza tunakumbushwa kwamba Kristo ndiye maji ya uhai.
Ya uhai.
Na ndio pale basi tunasoma Injili ya yule Samaritan woman, yule mama Msamaria. Anayeuliza, anafika mahali anauliza, basi siunipe hayo maji nisione kiu tena. Mwanzoni kabisa alikuwa ameshangaa, wewe unani? Utanifaa vipi hata kitu cha kutoa maji hauna? Lakini baadaye anapotambua huyu ni nani, basi anaomba maji ya nini? Ya uhai. Sasa huyu mwenzetu ambaye anashirikishwa utakaso, mwanzo kabisa alikuwa ametosheka katika ulimwengu wa kawaida. Tayari kumekuwa na lile tamanio ama kiu. Kumbe hiki kiu hakuwa anaelewa atikitaishia wapi. Na ndio basi kama yule mama ataenda katika kile kisima, na alikienda kule kile kisima anapata kwamba kiu chake sio cha maji tu ya kawaida. Kwa hivyo kiu chake sio tu kukuja kanisani kushirikiana na wengine katika nyimbo ambazo ni tamu na maridadi, kucheza densi ambazo zavutia.
Kuna kiu kingine cha kushirikiana na Kristo mkombozi kwa undani zaidi, lakini lazima yeye mwenyewe aitishe. Na ndio basi tunasema atambue katika utakaso ule. Basi tunasema lazima ndugu yetu ama ndugu zetu hawa watambue kwamba Kristo ndiye maji ya uhai, na ndio basi watasaidiwa na tafakari kuhusu hii injili ya mama huyu Msamaria, na hili litatendeka katika ile first scrutiny, yani Jumapili ijayo, iwapo tuna watu ambao wana katika parokia yetu, wale ambao watakuwa wanashiriki wanaandaliwa kwa hilo, basi kanisa la tuelekeza tuweze kusoma badilishe injili, hata kama sio hiyo ninio, tusome ya
Utakasa.
yenye na utakaso. Hata misa ni misa yake nilikwambia specific ya utakaso, sio ile misa tu ya Jumapili ya Dominika ya tatu. Kwa sababu gani? Wote tulioko pale, hata ingawa tumezaliwa, tunatakiwa kufanyika upya kwa kuzaliwa kwetu. Hivyo, may I say we take advantage and celebrate the mass of the scrutiny.
Scrutiny.
Okay? Na ndio sema hiyo injili the Samaritan woman, kwa sababu Kristo lazima huyu mwenye kuandaliwa atambue kwamba ndiye maji ya uhai. Aha. Na ya pili basi tambue kwamba Kristo ndiye mwanga wa ulimwengu. Na hivyo basi tusome injili ya yule mtu aliyezaliwa kipofu. Hivyo ile Dominika ya 4, kwa sababu Kristo ndiye mwanga wa ulimwengu. Unasoma ninaona, lakini naona watu ambao wanakaa kama miti. Sasa ashafunguka, mwanga ushamjia, anaona vizuri, anauelewa ulimwengu, basi ataweza kujua nini atajiepusha nacho, nini ambacho atajivua vile tulisema pale, nini ambacho ni dhaifu aweze kujiepusha nacho, nini ambacho ni kiovu aweze kujiepusha nacho, lakini zaidi aweze kutambua ni nini chenye nguvu, nini cha maana ambazo atakishika na kuomba Mungu akitie nguvu ndani yake. Alafu ile ya tatu ni kwamba tunatambua kwamba Kristo huyu mkombozi ndiye ufufuko. Tulisema lazima tutambue kwamba huyu Kristo ndiye njia, ndiye ukweli na ndiye uhai. Basi hapa vile vile tunakumbusha huyu Kristo ndiye ufufuko. Na basi tunasoma injili ya Lazaro ile siku ama ile Dominika ya 5 ambako tunasherehekea takaso la tatu. Na basi hizi takaso zote zinakuwa basi zikifuatana vile zinamruhusu huyu mteule wa Mungu kuelewa kuhusu dhambi, na basi inafanya upya ama kutia nguvu tamanio lake la kuokolewa, kwa sababu ashatambua dhambi na tumetambua upande ule mwingine wa kutubu dhambi ni nani aliyepo?
Kuokola.
Ni Kristo, ambaye tumesema mambo matatu. Bwana Godwin Magani, yeye ni nani?
Naam. Ya kwanza, yeye ndio maji ya uhai.
Hakika la maana sana. Na tunapata wapi hilo tukio katika maandiko matakatifu?
Naam. Kuhusiana na ile kisa cha mwanamke Msamaria.
Very good.
Naam.
La pili,
La pili, tuweze kutambua kwamba huyu ndiye mwanga wa ulimwengu.
Aha. Na alafu tunaelekezwa na somo lipi?
Kuna ambaye umesema yule ambaye alizaliwa kipofu.
Kipofu, na Kristo akamfungua macho yake na akaweza kuona tena.
Sijui ni Bartimayo ama yupi?
Sasa tuachie hapo kwa sababu sitaki tuingilie sana, kwa sababu kuna pale itakujia tena.
Naam. Okay.
Sitaki tulisema haya mambo tutaguzia kwa undani zaidi kwa sababu tunaguza yote, tukiguza yote leo sasa kesho tutasema nini?
Sawa sawa. Ukweli.
Haya, ingine ya tatu.
Sawa sawa. Na hatua ya tatu ni ya Kristo ambaye ni mfufuka.
Aha. Ndio ufufuo sasa, tuseme he's a resurrection, eh?
Tukielekezwa na
Yes, a resurrection.
resurrection. Naam.
Alafu tuongoze na nani?
Na Lazaro.
Injili ya Lazaro, sio?
Injili ya Lazaro.
Lazaro alifanya nini? Sio Lazaro tu, Lazaro alifanya nini?
Jinsi ambavyo aliweza
Hili swali sio lako, sio la Godwin peke yake, mpendwa msikilizaji, ni lako wewe vile vile. Kwa sababu wajua tulisema asili ya mafundisho yetu ni nini? Ni maandiko matakatifu. Haya yote ambayo tunayafanya lazima yawe na kiini chake katika maandiko matakatifu, si ndio?
Matakatifu. Naam.
And then baadaye kuna sasa ile tulisema ni the tradition. The handing over. Yale ambayo tumepewa, imeletwa kwetu, has been handed over to us, the tradition of the church. Na kwa sasa basi kuna lile swali ambalo tunaliuliza, ni nani anayeongoza katika sherehe za kuzaliwa?
Za kuzaliwa.
Na lazima kwanza kabisa kabla hujajibu hilo swali lazima uweze kujiuliza sherehe ama sakramenti za kuzaliwa ni zipi? Na unapojibu hilo swali basi utaweza kujibu vizuri. Na tunasema haya yote umuhimu wake ni umoja tu, kumsaidia huyu ama hawa ndugu zetu kuelewa kuhusu dhambi niweze kujiepusha nazo, hivyo basi waweze kukwamilia safari ya wokovu inayofanywa upya ndani yao, ama tamanio lao linafanywa upya, na sio peke yao, hata sisi ambao tushazaliwa katika zile sherehe tunaona haya yakitendeka, hata sisi matamanio yetu inafanyika upya ya kuongoka, na hivyo basi tunatia bidii katika Wokovu wetu ama safari yetu ya wokovu. Basi tulisema kwamba katika ule uigaji ama kule kutoa ama kukomesha roho chafu za kishetani, yule padri ama shemasi anayeongoza kwa hawa watu wa Mungu, basi anawakumbusha kwamba wamekombolewa kutokana na dhambi, hivyo basi wakawa wana wa Kristo, wakawa wenye huru kutokana na dhambi na shirikisho ama mivutio ya kishetani, na hivyo basi wamepokea nguvu hata ingawa wako katika safari ya kiroho, hivyo basi waweze kufungua nyoyo zao kwa ajili ya zawadi na kipaji cha kipekee sana ambacho ni Kristo mwenyewe. Basi wapendwa wa Mungu, tumegusia yote ambayo yanatendeka wakati huu wa takaso. Ningetaka basi tuzidi kuombea hawa ndugu zetu wanapoandaliwa kwa ajili ya haya, na sisi wenyewe tuweze kujiombea, kwa sababu wengine, kwa sababu tulipokea haya mambo tukiwa wachanga. Nimesema mfuatilio huu ni wa watu wazima, lakini vile vile kuna mfuatilio wa wale wa vijana ambao wamekuwa wakishiriki katika mafundisho. Kanisa pia linatoa nafasi au vile vile za kupitia safari kama hii. Tumesema hawa ni wale watu wazima katika sheria yetu, unasema kuanzia miaka 14 kuendelea mbele, lakini kuna wale wachanga ambao hasa katika jimbo letu miaka 9 yuko tayari kupokea Ekaristi, miaka 12 yupo tayari kupokea sakramenti ya kipaimara. Basi lakini kama miaka imepita pale, basi ndio hawa tunasema wanafuatilia huu mtindo, lakini wale wachanga vile vile wanashirikishwa haya ama hizo sherehe, na zaidi ya hayo sitayaguzia tena sana, lakini inafanana tu na hii, lakini it has been customized for the young ones, kwa sababu hiyo hawatendeki sana, kwa sababu wakati mwingi tunawashirikisha sakramenti kama wangali wachanga. Lakini wapo basi ungetaka tuiguzie, una uhuru wa kuuliza vile, kwa sababu hapa ni Radio Maria na radio ya mama, na sote kwa pamoja kama jamii moja tunasikilizana. Unanena nasi, nasi tunanena nawe, tukugawia yale kanisa inafundisha, nawe unao uhuru wa kuchangia kadiri ya uwezo wako na vile vile tamanio lako. Basi wapendwa wa Mungu, kwa sasa naomba tuweze kukomea pale. Tukomea pale na tutaguzia tena kuhusu haya mambo, lakini tujibu swali letu. Naona kuna baadhi yetu ambao wametaja. Bwana Godwin, sijui upande wako. Naona hapa kuna nani hapa?
Aha, labda kabla ya tuanze kusoma, pengine niwakumbushe tu nambari za mawasiliano.
Asante.
Kuna mmoja ambaye alikuwa atutafuta kwenye laini za simu.
Aha.
Kwa wakati unaweza ukatupigia simu 011 000 2009 ili tuweze kuwasiliana. Aha, tunaye hapa ujumbe wake nani? Naona tayari anapiga, sijui nani.
Sawa basi.
Naomba tumpokee.
Asante.
Naam. Radio Maria, hello. Radio Maria, hello.
Hello.
Ehe, tafadhali punguza sauti ya redio.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele, amina.
Hello.
Hello, tafadhali punguza sauti ya redio.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele, amina.
Unaongea na Bernard
Yes, karibu sana Bernard. Bernard kutoka wapi?
kutoka Isli, brother Bernard kutoka Isli.
Oh, karibu sana brother.
Kuna sakramenti ambazo za kuzaliwa na kanisa au sakramenti za mwingizo ambayo ni sakramenti ya ubatizo,
Naam. Mhm. Mhm.
sakramenti ya Ekaristi na kipaimara.
Mhm. Mhm. Naam.
Yeah.
Aha, labda sehemu ya pili ama swali la leo, je, ni nani ambaye huwa anaongoza ama kuadhimisha?
Anaadhimisha.
Ni nani huwa anaadhimisha hizo sakramenti?
Mwenye anafanya nini?
Mwenye anaongoza ama kuadhimisha ni nani?
Hello.
Halo? Pengine hatupatani vizuri. Ameweza kulijibu hili swali, sijui tuliuliza wiki iliyopita.
Tuliza ile swali, ni kweli. Lazima lioane na swali la leo manake, kwa sababu kama hakufuatilia hilo swali vizuri, basi kidogo utakuwa na hali
Na hilo swali. Naona mwingine tena. Radio Maria, hello. Radio Maria, hello.
Hello.
Tumsifu Yesu Kristu.
Hello.
Tumsifu Yesu Kristu.
Yesu Kristo.
Karibu sana, anazungumza na nani?
Hello.
Hello, karibu sana, tunazungumza na nani? Pole sana.
Tumempoteza huyo, lakini atajaribu tena.
Naam.
Labda unaweza kukumbusha namba ya simu ya kutuita ndio.
Naam. Nakumbusha tu nambari ya kupiga simu hewani ni 011 000 2009, ama unaweza tuandikia ujumbe ama rafa kupitia 23405. Tunaye huyu Rosella wa Ouma. Karibu sana Padre George, tuko tayari. Anayeongoza ni padre ama askofu?
Asante Rosera.
Aha.
Rosela Atrisa anajaribu sana kila wakati anatuandikia ujumbe.
Aha.
Tutafurahi sana Naambia arecruit mtu mwingine kutoka upande wake.
Naam.
Usikuwe unakuja peke yako. Rosela, usiwe unakuja tu peke yako, mkumbushe mwenzako tuko hewani sasa, jiunge nasi.
Aha.
Na sio peke yake, wengine wote.
Aha.
Unapoanza kipindi chochote kile ambacho unakipenda na kukidhamini, hasa katika Radio Maria, pigia mwenzako, mwandike ujumbe mfupi, mwambie tuko hewani sasa, fuatilia pale, changia, andika ujumbe, piga simu, na basi tunajipata tumetengeneza community ya waumini ambao tumekuwa wana parokia hii yetu ya hewani.
Mhm. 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 Naam. Naam. Mhm. Naam. Ya hewani.
Asante.
Naam. Radio Maria, hello. Radio Maria, hello.
Hello.
Tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu.
Hello.
Sijui kuna nini, kuna kelele kidogo, hatupatani vizuri. Naomba usonge mbali na sehemu ambayo kuna kelele ili tuweze kuwasiliana vizuri, tuweze kukupata nawe vile vile uweze kuwasilisha hoja yako. Ave Maria Power, good morning Father George. Aha, huwa ni padre ama parish priest ndiye anayesherekea.
Nani huyo mwenzetu mwenye majibu?
Fabiola akiwa Athi River.
Asante Fabiola, tutaona tu hivi karibuni.
Naam. Pole sana, jaribu tena 011 000 2009. Sijui shida iko wapi.
Aha.
Aha, Jeremy wa Dandora, karibu sana, japokuwa hujalijibu swali.
Aha.
Aha, lakini anasema anatufuatilia. Hello Radio Maria, padre ndiye anayeongoza sakramenti za watoto wadogo, ila imani ni ya mzazi na msimamizi wake. Nasalimia ndugu yangu Ronald akiwa pande ya Matia Mulumba, Vini kutoka Thika.
Nani? Vini, sasa nawe umeanza mtengeneza swali lako na ukalijibu, lakini ni sawa tu, umefufua mada nyingine ambayo tunaweza kujadili wakati mwingine. Asante sana Vini, hata hivyo.
Aha.
Asante.
Shukrani sana Vini kwa hayo. Okay.
Asante.
Alright, Rosella amesema kwamba atafanya hivyo
Asante Rosera.
kwa wavuvi wa watu.
Hakika hakika.
Radio Maria, hello. Radio Maria, hello. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele na milele, amina. Mko wasi
Karibu sana. Karibu sana, zungumza na nani?
unazungumza na Eric Simi kutoka Bungoma.
Niambie ndugu Eric.
Mimi ningependa tu kupongeza kipindi.
Aha.
Yes, alafu ningependa niulize swali.
Aha.
For example, kama nataka kubatizwa kwa kanisa Catholic,
Mhm.
ili hali kama for example nilibatizwa kanisa ingine
Mhm.
nikamwakiliwa maji, ninaweza enda Catholic pia nikamwakiliwa maji?
Okay. Sawa sawa.
Haya, sawa. Tutaweza kujibu swali lake hewani.
Hello.
Haya, hutajibiwa.
Tegee kwa mtandao pale ama kwa redio.
Asante.
Okay, sawa.
Okay.
Asante ndugu yetu.
Naam. Si kama umepata swali lake.
Sasa tutalijumuisha kwamba ubatizo tangazo hatujauguzia katika mjadala yetu, lakini naamini ushaguziwa hapa katika redio.
Naam. Mhm.
Kule tunasema ni kuzaliwa katika imani, mshirika ama yani unakuwa mwana wa kanisa na mwana wa Mungu. Kuna mambo hayo, baadhi ya mambo ambayo inatendeka na inatimika pale tunapo basi pata yale maji. Unaweza sana sana unaweza kumwagiliwa maji, hata unaweza wekwa tumbukizwa pale pale ndani kulingana na mtindo wa kila mahali.
Naam.
Na kama lakini sio kuwekwa tu pale, ni yale vile vile inaona maneno ambayo padri anayasema ama shemasi ama hata askofu, kwa maana kubatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Baba la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo kama maji yalihusika, nia ilikuwepo yako we mwenye kubatizwa ama mwenye kusimamia, kwa mfano kama mtoto mchanga na mwenye kubatiza, basi ile sakramenti imetimika.
Mhm.
Kwa hivyo unapo kama ulikuwa umebatizwa katika kanisa lingine ambalo linatambulika na kanisa Katoliki, mpangilio wake ni mzuri. Unapokuja basi hatuhitaji tena kurudia mambo ya maji, lakini kuna baadhi ya takaso ambazo utazifanya hasa kwa mafuta na sala, ndio basi tuweze kuiregularize ikiwa imekubalika katika kanisa Katoliki. Lakini kuna baadhi ya zingine ambazo basi lazima tu Kwa sababu kama uliwekwa kwa maji ukaambiwa kufa na Yesu, fuka na Yesu, basi haukubatizwa kama vile Kristo amewaamuru wanafunzi wake, sio? Si ndio?
Ukweli.
Waliwaambia aje? Nendeni katika ulimwengu kuwabatiza aje kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kama limetendeka basi hatutahitaji kurudia tena, lakini tutahitaji kuhararisha kwa takaso, hata ingawa sio kwa huu mpangilio. Na ule utakaso ambao ile takaso ambazo tunaziongea kwa wakati huu ni ya watu wazima kuanzia miaka 14 kulingana na canon law yetu, kuendelea, ambao basi wanakubaliwa katika kanisa na basi wanazaliwa. Wapendwa wa Mungu, katika kulijibu swali letu leo hii, naona kuna ndugu zetu hapa wamelijibu, baadhi ya ndugu zetu wamejibu hapa. Kuna mtu amesema a priest or bishop in case of danger or death, anybody can be baptized. Tutarekebisha hilo. Validly consecrated bishop, Jane Sela Sele, asante Sele. Then of course kuna ndugu yetu hapa anaomba sala zetu, Mungu Mwenyezi amfungulie njia za wema wake, hasa kwa ajili ya kuwaelimisha wanawe. Kuna mtu ameomba tuzungumzie kuhusu sala. Hakika kuna mahali tumeguza tukasema kwamba model ya sala ni sala ya Baba yetu uliye mbinguni, si ndio? Kwa hivyo tutafuatilia ni vipi ambavyo utakiwa kuomba, maana yake ipo katika katekisimu ya kanisa letu, sawa sawa. Mwingine anatupongeza na kushukuru kwa kipindi. Anasema tunamkuza kiimani na kiroho. Huyu ni Judith Alando Waruiro na hapo ndani ya kipindi. Asante sana bwana Madam Judith, zidi kutuombea, Mungu Mwenyezi kutuneemesha na kutuimarisha katika hekima yake, tutuzidi kuhishana katika hali hii. Basi kwa kujibu swali letu la leo hii ni kwamba kwa sababu tumesema kwamba huyu ambaye ni mtu mzima, tumesema kulingana na canon law ni kuanzia miaka 14 kuendelea, kwa sababu anatakiwa apokee sakramenti za kuzaliwa zote tatu. Unapopokea sakramenti kuwa mtu mzima, unatakiwa kupokea sakramenti za kuzaliwa zote tatu: ubatizo, kipaimara na Ekaristi. Kipaimara tayari huwa ni sakramenti inayotolewa na askofu. Mungu ni mwema. Kwa hivyo tayari tushaweka a caveat of some kind kwamba kama kipaimara inasherekewa na askofu, hata kitambo sakramenti ya ubatizo ilikuwa tolewa na askofu, lakini kwa sasa sawa, inaweza tolewa hata na shemasi. Lakini sasa kwa huyu mtu mzima, kwa sababu lazima apokee sakramenti zote tatu, lazima iwe ni nani anayetoa hiyo sakramenti? Ni askofu. Lakini kwa sababu haitawezekana awe katika kila parokia, basi padri aliyo katika ile parokia anasherekea ile sakramenti kwa idhini ya askofu ama kwa niaba ya askofu. Kwa hivyo the official celebrant of the sacrament of initiation is the bishop. So the priest will do it because he's a priest. Anapewa ruhusa ule wakati, iwapo ni yeye anasherehekea ile sakramenti ya kuzaliwa, basi kwa ule wakati basi anapewa ama anatolewa sasa, anapewa ile mamlaka ya kusherekea sakramenti ya kipaimara. Sawa sawa. Kwa hivyo anayestahili ni askofu, lakini kwa sababu sasa hili halitawezekana vile kila wakati, basi padri anayesherekea katika sheria yetu, basi iwapo utaongoza ama utabatiza mtu mzima, unatakiwa abatizwe na apokee kipaimara, basi mara moja ama kwa lile jambo, basi padri mara moja anapewa idhini, kwa sababu ile ni kazi ya askofu ya kutoa kipaimara, basi anapewa idhini ya kusherekea sakramenti ya kipaimara na basi sakramenti ya Ekaristi. Kwa hivyo yule ambaye amesema validly consecrated, we say validly ordained, eh? Not just consecrated, kwa sababu the ordination is three tier. Is you ordained a deacon, you ordained a priest and you ordained a bishop. Eh? Kwa hivyo asante sana Jane Stella kwa wale kwa kuchanga kwako, na mwingine hapo nimesema kuna mtu amesema priest or bishop but in case of danger of death. Sasa sakramenti ya ubatizo sawa, yeyote yule anaweza itoa kama kuna hatari ya kifo. Aha, lakini sakramenti ya kipaimara ama sakramenti ya Ekaristi hauna uwezo wa kuitoa, kwa sababu sakramenti ya ubatizo inaweza tolewa kando na misa kama hatuko kwa misa, lakini sakramenti ya kipaimara na sakramenti ya Ekaristi haiwezi tolewa kama hatuna misa. Kwa hivyo lazima itolewe na nani? Na padri. Kwa hivyo hata kama kuna hatari ya kifo hakuna vile mtu mwingine anaweza itoa. Sawa sawa. Asante sana. Kwa hivyo wapendwa wa Mungu, asanteni sana kwa kufuatana nasi. Muda haunasi. Na sasa basi tunaomba tuweze kuwaaga. Lakini huwa ni furaha yetu kuweza kuagana nanyi na kuwakumbusha mafundisho ya Mama Kanisa hasa kwa uelekezi wake. Basi naamini kwamba tumefufua ndani yetu tamani ya kila mmoja wetu kushiriki na kufuatilia matukio ya kuandaa hawa ndugu zetu waweze kupokea sakramenti ya kuwazaa. Basi kwa sababu tungetaka kufanya hivi kila wakati, si ufane na sisi mpendo wa Mungu.
Msikilizaji, popote pale ulipo, parokia yetu ya hewani inakuhitaji na nihitaji mimi. Inahitaji sala zako, inahitaji uweze kusikiliza, inahitaji mchango wako wa kimawazo, unatuandikia ujumbe, unauliza swali, unatupigia simu. Lakini zaidi ya hayo, inahitaji msaada wako wa kifedha, kwa sababu lazima tuweze kufanya hili ama lile. Tuna matumizi hapa na pale, tuna vitu tunatakiwa kulipa, na itawezekana pasipo msaada wako. Basi twakusihi na kukaribisha. Kumbuka ile paybill yetu 320015, account unaandika jina lako. Na Mungu Mwenyezi kwa wema wake azidi kukuneemesha unapozidi kumhubiri yeye na kujiandaa kwa njia timilifu kushiriki wokovu na ukombozi uliotufikia kutokana na Kristo Bwana wetu. Mimi wenu Father George, nikutakia kila la heri. Tukutane hiyo siku majaliwa yake Mungu Mwenyezi. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nendeni na tukae na amani kwenye radhi. Basi tuzidi kufuatilia vipindi vyetu na ratiba zetu, nikiwapongeza kwa kufuatana nasi hasa katika kipindi chetu cha Catechism asubuhi. Asanteni.
Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as you continue to follow our Lord and accept his invitation that we know him better, we may serve him, and eventually we may be with him in eternity. We also invite our mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of the Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Shamba la mizabibu, shamba la